Lakini kuamini mimi mechi ya leo hata kama tungefungwa, mimi binafsi ningewapongeza JKT Tanzania. Wametupush, wameonyesha mchezo mzuri, wameonyesha ushindani. Kibaya tu nilichokiona kwao, wamecheza rafu nyingi sana siku ya leo. Sidhani kama walitumwa au walizamilia. Simba ndio wanaobeba mpira huu wa Tanzania. Kwa hiyo unapoamua kuwachezea rafu, kuwaumiza wachezaji muhimu wakati wanaenda kwenye mashindano makubwa, maana unakuja kuikosea thamani. Hata wewe baadaye unataka kwenda kimataifa, hutaweza kwenda. Nani atapeleka timu nne? Hao wenzetu tunajifanyia wakubwa, wote hao wamekimbilia huko. Hakimu mkazi kwa mama huko. Wamekimbia hapa bara, wameenda visiwani. Maana wanaonyesha kwamba kwenye mpira wao baada ya underground, na ndio maana wamekimbilia Zanzibar. Wangekuwa wakubwa wasingekimbia Lupaso, lakini wamekimbia Kupaso kwa sababu washajua wanaficha aibu yao. Wakibaki pale wakiwa wanashenyetwa na wale Waarabu, watazomewa na Watanzania wengi. Bora waende kule visiwani kwenye Watanzania wachache. Ndio maana wamekimbilia kule. Kwa hiyo sisi tunabeba mpira huu na sisi tunatulebeba bara la Afrika sasa. Tuko nafasi ya tano. Kama tuko nafasi ya tano lazima mtuheshimu, chezeni kwa nidhamu na nyinyi ngao pengine mnaweza mkapanda renki kupitia Simba. Lakini sio mnawaumiza wachezaji ambao wana kazi kubwa siku za usoni. Tunawaomba sana vitimu vinavyokuja mbele. Leo JKT tumewaona wamepiga pira jeshi leo. Leo pira jeshi limepigwa. Sasa sisi hatuchezi pira jeshi, sisi tunacheza mpira kwenye pitch. Habari ya pira jeshi sisi kwetu hakuna. Lakini wamecheza pira lao jeshi wamefungwa. Na nyinyi wengine mnaokuja, tahadhari, chonde chonde, tunzeni miili ya wachezaji wetu. Don't touch me. Yani hamtaki muwaguse na msiwachafue. Chezeni mpira mpate kile mnachostahili. Sio mnaingia mnaenda kucheza miili ya watu. Hiyo sio kazi mliotumwa.
Mnandi, unatoa onyo?
Natoa onyo kwa vilabu vinavyokuja kwa sababu kwa hiki nilichokiona leo, naamini mechi nyingine inayokuja tunaweza tukatoka na wachezaji watatu mpaka wanne injured. Mwamuzi angekuwa serious toka kipindi cha kwanza, ule kipala angekuwa kashatoka, kesho angerudi jeshini kazini. Asingekuwepo tena kwenye michezo inayofuata. Kwa sababu muda wote anacheza rafu, lakini kastuka kipindi cha pili kaamua kumtoka kwa sababu kashampa njano. Kwa hiyo maana yake anaonekana kwamba yeye alizamilia kwenda kumuumiza mtu mule atoke. Sasa huo sio mpira. Umekuja kwenye mpira, cheza mpira. Mambo mengine utafanya baadaye, lakini mpira cheza mpira. Sio unaenda kuvaa miili ya watu, maana yake nini? Kwa hiyo natoa tahadhari kwa vilabu vingine. Chezeni mpira, kama una uwezo wa kumfunga Simba utamfunga Simba kwenye pitch.